Bei yetu ya kahawa, ile sehemu inakuza kahawa sana sana Mount Kenya na sehemu zingine ambazo zinakuza kahawa, kilo moja ilikuwa inanunuliwa shilingi 50 2022. Leo tunalipa kahawa shilingi 110, 120, 130, 140, pale Embu imekaribia 150. Maziwa 2022 ilikuwa inanunuliwa shilingi 27, 30, 33. KCC sasa inatununulia maziwa na shilingi 50, lakini pia tunataka ipande hata zaidi ya hapo iliko saa hii. Kwa hivyo for the last 2 years, hiyo ndio kazi ambayo tumekuwa tukikazana nayo, kudhibiti uchumi ili gharama ya maisha at least itupatie nafuu kidogo. Shilingi ya Kenya ilikuwa imeshuka thamani, ulikuwa unahitaji shilingi 165 ama 167 ndio upate dola moja. Jamii ya Naivasha hapa na hii area ya Nakuru ni jamii ya wakulima na wanabiashara ndogo ndogo. Kweli si kweli? Ile mali tunanunua madukani inatoka China na huko ng'ambo. Wenye kuleta lazima wabadilishe shilingi ya Kenya wapate dola, ndio walipe mwenye mali, ndio wakuje watuuzie hapa Naivasha. Kwa hivyo dola ikiwa juu, shilingi ya Kenya thamani ikiwa chini, utahitaji pesa mingi ya Kenya kupata dola ya kulipa container moja. Na kwa hivyo bei ya bidhaa hapa Naivasha itakuwa ghali kwa sababu dola, I mean shilingi iko na nguvu kidogo, haina nguvu. So tumeboresha. Today $1 is exchanging for 127, 128, 129 shillings. Na imetoka kutoka 167 imeteremka imekuja 127. Hiyo ni ya kujaribu kusaidia uchumi, wananchi wasiumie sana, na tungetaka ishuke zaidi,